Askofu, tuna nyakati ngumu kabisa. Wainjilisti mnafanya kazi yenu vizuri sana na mnastahili pongezi, lakini mnastahili maombi makubwa. Tupo katika nyakati ambazo watu hawaoni tabu, mwanaume kijana naye kutaka awe mwanamke. Hilo si jambo la kawaida kawaida hivi. Tunaweza tukawa tunasema lisieleweke, lakini si jambo la kawaida kuta kijana ameamua kuwa mwanamke. Hizo sio nyakati za kawaida na sio za kuchekea. Kukuta binti ameamua kuwa mwanaume, hizo si nyakati za kawaida. Tunastahili, tunatakiwa kukaa na kufikiria mara mbili. Leo binti kama huyu ana matamanio apate mwanamke mwenzie kama yeye, waoane. Alafu nataka Mungu atubariki tusipate maradhi wala magonjwa. Never. Tunataka Mungu atuletee mvua inayotustahili kuivisha mazao yetu. Haiwezekani. Hizi adhabu zote mnazoziona sasa hivi, tumekamata juzi mtoto mdogo hapo, mtoto wa miaka 7, kavulana. Katoto kale kanalawitiwa, kavulana ka darasa la pili. Sasa wewe imagine ni mama au baba, huyu ndio mtoto wako. Kuna mtu kamfanya mke wake na mtu mzima mwalimu wake. Haya mambo hayafurahishi, mambo mabaya ambayo kila mmoja anatakiwa achukizwe na jambo hili. Mimi kiukweli nakasirishwa na mambo haya, yani automatically. Unapata wapi tamaa ya kukafanyia katoto kavulana ka miaka 7, baba miaka 30, ukafanyia ukatili wa namna hii? Sasa nalalaje afu napataje raha? Huyu mtu akihukumiwa kunyongwa, mimi nahuzunika na nini?